Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Leo nataka kuhubiri juu ya aina za taji, aina sita za taji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa tunahamasishwa kufanya kazi, ni kwa sababu tu kuna taji mbinguni ambazo tutapewa baada ya kuwa tumemaliza kazi duniani. Duniani hatutaishi milele, ulimwenguni hapa hatutaishi milele. Mahali hapa tunapita, tunaenda. Tunaenda wapi?
Mbinguni.
Tunaenda wapi watumishi?
Mbinguni.
Tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, tunaenda paradiso mbinguni. Kwa hiyo tusichoke kufanya kazi, tusichoke kufanya kazi, tusichoke kufanya kazi. Kuna watu hawajanielewa vizuri. Wangapi tuko pamoja? Mimi nina mguso wa neno hili siku ya leo. Ndio maana waimbaji walipoimba huu wimbo nikajisikia vizuri kwamba kweli kuna haja ya kufanya kazi, ili unapovunwa ujue unaenda kupokea taji, kwa sababu duniani tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Nasema taji ni mng'ao, ni utukufu, ni mng'ao, ni utukufu ambao watapewa washindi ambao hawakuona maisha ya dunia hii ni kitu cha kushikamana nacho, wakamwona Mungu wao ni nambari 1 katika maisha yao, watavikwa taji. Mapito unayoyapitia ni sehemu ya mambo ambayo yanakutengenezea taji zuri mbinguni. Kwa hiyo usiogope, usiache ibada. Kuna wengine wanamkomoaga Mungu kwamba kwa kuwa napitia mapito basi nimkomoe Mungu, siendi kwenye ibada, simtumikii Mungu tena, sijitoi tena mbele za Bwana. Mungu hakomolewi. Yeye yuko pale pale na msimamo wake, wala habadiliki. Hakuna mwanadamu anayeweza kubadilisha msimamo wa Mungu, haupo. Sema amina.
Amen.
Na ndiyo maana akimvuna mtu tutalia we, tutalia. Unajua ukiwa unalia unatamani Mungu fumbua macho basi anze kuona, Lakini haoni, macho hayatafunguka. Mungu alishavuna. Mungu akikuvuna hakuna anayeweza kubadilisha mpango huo, si ndio? Tutakusanyika wengi angalau tuhurumiwe. Mungu akishavuna amevuna. Mapenzi ya Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kuyapangua. Sisi tulichopewa ni kumtumikia Bwana tungali hai, ili tunapovunwa kwa wakati wa Bwana, basi twende tupewe taji. Amen.
Amen.
Twende tupewe taji. Kwa hiyo Mungu atutie nguvu ili taji hii tuipate siku ya mwisho. Wapo ambao Biblia inasema kazi zao zitapimwa na hazitaonekana. Kuna watu kazi zetu zitakapopimwa hazitaonekana. Na hayo ndiyo masikitiko makubwa sana, kwamba kazi zako ulizofanya hapa duniani ukiwa hai zitakapopimwa kwenye vipimo vya kimungu hazitaonekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao watu watapata miti, majani, taji hiyo ya miti, majani ambazo zikipimwa katika moto zitateketea, hazitaonekana tena. Biblia ndivyo inavyosema. Lakini pia wapo wale ambao kazi zao zitaonekana zikipimwa katika moto hazitateketea. Sema amen.
Amen.
Zitasimama, zitaendelea kuonekana, zitaendelea kuonekana. Watapata dhahabu, fedha, mawe ya thamani. Hii ni mifano kuonyesha kitu cha thamani ambacho watapata. Dhahabu hata ungeipitisha kwenye moto haiteketei, thamani yake inaendelea kuwa pale pale. Kadhalika fedha, mawe ya thamani hayateketei. Kwa hiyo watapitishwa katika moto, hawatateketea, na kazi zao hazitateketea. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo unapofanya kazi ya Mungu lazima upate muda wa kutafakari kule unakokwenda. Usiendelee kumwangalia huyo ndugu yako na jirani yako. Tafakari kule unakokwenda, ambapo sura hizi hautaziona. Utakuwa peke yako na Mungu. Hata kuwepo mtu utakayemsingizia kwamba huyu ndiye aliyesababisha, haiwezekani. Utamuona huyo unayemsingizia, ni wewe na Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fanya kazi. Fanya kazi. Na hiki ni kipindi cha kuvunwa. Unajua kadri siku zinavyoenda, watu wengi wataendelea Kupotea duniani. Hata wale tuliowajua wataendelea kupotea duniani, wataendelea kuvunwa. Mahali hapa duniani sio mahali petu, sio nyumbani kwetu. Hata ungelifunguliwa mlango mkubwa, ukawa na hela nyingi, tajiri mkubwa, ukawekeza na kuwekeza, lakini duniani sio mahali petu. Lazima ukumbuke kwamba duniani sio mahali petu. Ujipange kwa Bwana ili unapovunwa, unapoviacha vyote hivyo, basi mbele za Mungu uione furaha na amani, kwa kuwa umeshinda. Sema amen.
Amen.
Tatu, angalia aina ya kwanza ya taji. Aina ya kwanza ya taji, na taji hizi nimekuwa nikizisema mara kwa mara na nitazirudiaga sana, ili tujue kwamba duniani sio mahali petu. Taji ya kwanza ni taji ya ushindi. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25. Msomaji kule nyuma atatusomea.
Korintho kwanza 9:25, neno la Bwana linasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Ndiyo.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanaoshindana katika michezo wanashindana ili wapate taji. Watu wengi wanashindana hapa duniani. Tuna michezo mingi hapa duniani, tuna mashindano mengi hapa duniani, lakini mashindano yote haya wanatafuta taji inayoharibika, taji inayokufa, inayopotea. Lakini sisi tunatafuta taji isiyoharibika. Sema amina.
Amen.
Tunatafuta taji isiyoharibika, na taji isiyoharibika ni taji ya ushindi ambayo watapokea wale waliovumilia katika kazi ya Mungu iliyokuwa ngumu sana, kazi ngumu, kazi iliyojawa na maneno mengi ya kuchoma, maneno mengi ya kushusha moyo na kurudisha nyuma. Lakini mtu anasimama anasema, pamoja na maneno, pamoja na vitisho, pamoja na mambo magumu, pamoja na kila kitu ninachopitia, sitamwacha Yesu, nitaendelea, sitarudi nyuma. Mtu huyu atakapoimaliza kazi atapokea taji ya ushindi, maana ameshindana sana, ameshindana sana katika ulimwengu huu, akiichuchumilia hiyo taji, Bwana atampokea na kumpa taji ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine unamtolea Mungu, wengine wanasema kwa nini unatoa sana, unamaliza hela zako zote, si ndio? Kwa nini unajipendekeza? Wakati mwingine unatumika, unatamani maisha yako yatoe kwa Bwana, wengine wanakuvunja moyo, lakini wewe unasimama Unasema sitoacha, maana anayetumika ana mawasiliano na Mungu aliyemtuma, anayesema naye. Kila mmoja kuna namna ambavyo anasema na Mungu wake sirini. Unapoanza kujitoa, unapoanza kusema mimi mwezi huu sitakula, hii pesa ikafanye kazi ya Bwana. Sikia, ni wewe umesema na Mungu, Mungu amesema na wewe, na Bwana kwa kuwa amesema na wewe, wengine hawataelewa, wengine hawatajua, watadhani unafanya kibinadamu, watadhani unafanya kwa kujipendekeza, watu wakuone, lakini wewe moyoni unajua aliyekuita na kusema na wewe ni nani. Kwa sababu hiyo, utakapopambana sauti zote na sauti zote hizo, ukafika mahali ukatimiza kusudi la Bwana, ipo taji ya ushindi inakusubiri. Bwana atakupa taji ya ushindi ambayo watapokea wale ambao wamevumilia. Kazi ya Mungu ni kuvumilia. Maisha haya ya utumishi wa kumtumikia Bwana ni kuvumilia. Tangu ulipookoka ukabatizwa, ukaingizwa katika ufalme wa Mungu, umeingizwa katika utumishi. Lolote linalotokea mbele yako, vumilia, maana hautafanya kazi ya Bwana bila changamoto. Katika ulimwengu huu haipo na wala hayupo ambaye alifanikiwa kufanya kazi ya Bwana bila changamoto. Changamoto ni sehemu ya kufanya wewe kwenda kule unakotakiwa kufika, maana iko taji ya wale watakaoshinda changamoto za dunia, changamoto zilizowapata, watakaoshinda mikuki iliyowachoma, mishale iliyowachoma, watakapoishinda ipo taji. Kuna taji ya ushindi. Mungu akupe hiyo taji, akujalie kupokea hiyo taji. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi tunatamani kwenda mbinguni, lakini hatutamani kupitia zile kanuni za kwenda mbinguni. Wengi tunatamani tungenyakuliwa hivi tulivyo twende mbinguni, lakini zile kanuni za kwenda mbinguni hatuzitaki. Mbinguni hatuwezi kwenda bila kuzitimiza kanuni ambazo Mungu ameziweka ili zitupe uhakika wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo unapotamani kwenda mbinguni, tamani pia kupambana na hayo majaribu. Biblia inasema furahini mnapoingia katika majaribu. Ufurahi unapopitia majaribu, furahi. Lakini wangapi wanafurahi wanapopitia katika majaribu? Ni wachache sana. Wengi ndipo wanapata nafasi na wao kufanya mashambulizi. Wengi wanapata nafasi na wao kupambana. Wengi wanapata nafasi ya kuendelea kumruhusu shetani kutenda mabaya. Tunapopitia katika majaribu tufurahi. Tufurahi. Ipo taji. Tufurahi. Taji ya pili ni taji ya uzima. Taji ya uzima, watakaopata taji hii ni wale ambao katika maisha yao ya wokovu wamekutana na majaribu, lakini wakasimama, wakaendelea kusema sisi tumeokoka, wakaendelea kusema sisi tumeokoka. Watapokea taji ya uzima.
Funuo sura ile ya 2 mstari wa 10. Funuo sura ya 2 mstari wa 10.
Ufunuo 2:10, neno la Mungu linasema, usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama,
Tazama,
huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
ndiyo,
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Utakaposhitakiwa, utakapotupwa gerezani, utakapotupwa kwenye mabaraza, utakaposemwa sana, usikate tamaa, usivunjike moyo. Kuna taji ya uzima inakusubiri. Hii taji ni kwa ajili ya washirika wote, sema amen, ambao katika maisha yao ya wokovu watakutana na majaribu mengi, watakutana na msukosuko, lakini watasema sisi tumeokoka, hatuwezi kumwacha Yesu.
Amen.
Sisi tumeokoka, hatuwezi kuyatenda hayo. Sisi tumeokoka, tunaendelea mbele. Hayo hayawezi kuturudisha nyuma, tunasonga mbele, tunajua tunakokwenda. Kuna watu hapa wanajua wanakoenda, ila wengine hawajui wanakoenda, lakini wapo wanaojua wanakoelekea. Hata ungelitafuta kuwazubaisha, hawazubai wala hawazubaishwi, wanajua wanakoelekea. Sema amen.
Amen.
Hata kama kungelisimama nani hapa akaja yupo katika hali ya tofauti tuliyoizoea, hawaogopi wala hawatishiki, maana wanajua wanakoelekea.
Amen.
Hawa wataipokea taji ya uzima, maana wamepambana sana, wameendelea kusimama katika wokovu, wameendelea kusimamia kile walichokipokea, hawakuiacha imani kwa kuwatazama wanadamu, kwa kuwasikiliza wanadamu. Waliendelea kusimama katika Kristo, watapokea taji ya uzima. Amina.
Amen.
Yakobo naye anasemaje katika kitabu cha Yakobo 1:12?
Yakobo 1:12, neno la Bwana linasema, heri mtu astahimilie majaribu,
Ndiyo. Heri mtu astahimilie majaribu,
kwa sababu akiisha kukubaliwa
kwa sababu akisha ukubaliwa
ataipokea taji ya uzima
ataipokea taji ya uzima
Bwana aliyowaahidia wampendao.
Amen. Kuna watu wanaompenda Bwana, Mungu amewaahidi atawapa taji ya uzima. Kwa hiyo heri anayestahimili majaribu. Heri wewe ambaye unafika mahali ni kama watu wote wamekukataa. Wakati mwingine waumini wote ni kama wamekukataa, ni kama umebaki peke yako, ni kama hawapo tena pamoja na wewe. Mimi nikutie moyo, simama, usiogope,
Amen.
maana wanaheri watakaostahimili majaribu. Majaribu watakaoyastahimili watapokea taji ya uzima. Na haya majaribu ni majaribu ya aina zote, majaribu kutoka kwa shetani na yale majaribio yanayotoka kwa Bwana. Yote hayo yanapokujia, simama, Ipo taji ya uzima. Nasema shetani anatujaribu kwa ajili ya kutenda maovu, lakini Mungu ana majaribio katika utumishi wetu. Anaendelea kutujaribu katika utumishi wetu ili kutupima kwamba sisi tumesimama, sisi tumemwamini kweli kweli, tumeokoka kweli kweli, ni watumishi kweli kweli. Bwana atatupima. Tunapimwa kila siku. Ulishaona upo kwenye utumishi, unapoguswa kidogo tu, unapotendewa vibaya kidogo tu, unasusa. Ulishawahi kuona? Unasema na hii kazi naacha, yaani na hii kazi nimeacha, na utumishi nimeacha, na hii kazi ya Mungu sasa msinitafute tena. Ulishawahi kuona? Ulishawahi kusikia? Ukiona mtu wa jinsi hiyo haelewi anachofanya na alichokuwa anakifanya na kula nako kwenda, hajui. Maana kuna watu wanakuwepo kwenye utumishi kama kubambikiziwa tu,